Nadhani unakumbuka nilikwambia kuwa kuna mtu nitaongea naye kuhusiana na kupata ile damu ya binti Bikira. Na kwa bahati nzuri kuna ndugu yangu mmoja nimeongea naye na amekubali, amenielewa. Lakini sasa anataka pesa.
Pesa?
Ndio.
Pesa hizo kama kiasi gani?
Kwa nilivyoongea naye amedai anataka kama kiasi cha 500,000. Lakini kwa ujanja ujanja wangu nimejaribu kumpiga sound za hapa na pale nini. Si unajua tena mwenyewe gentleman najiamini, eh? Nimwambia na 200,000. Lakini nafikiria hiyo 200,000 naitoa wapi?
Sasa unajua unaweza kutoa hela sio shida. Unaweza ukatoa hela. Je, hicho kitu kitakuja kweli hicho hicho tunachokihitaji sisi? Au ndo tutauzwa mbuzi kwenye gunia?
Yeah, of course nina uhakika dada. Kwa sababu ni mtu wangu wa muda mrefu sana, nafahamiana naye. Kwa hilo tu namwamini.
Basi sawa, mimi ngoja nikalete hiyo pesa.
Pesa? Usitaki kuniambia kuwa una hela.
Kwani kakako si anafanya kazi? Si anaweka akiba ndani?
Sawa. Kumbe ni kitu kizuri sana kuweka akiba ili ije kusaidia mwenyewe baadaye. Na haya ndio matunda yake sasa. Sawa, haina shida dada. Mimi nakusubiri hapa.
Katika hiyo bahasha kuna zaidi ya 200,000. Humo ndani kuna 300,000. Katika hizo 300,000, 100,000 hapo inabidi uchukue wewe kwa ajili ya matumizi yako.
Ehe, shida nini?
Si nilikwambia natoka leo.
Sawa, uliniambia unatoka. Na mimi nilikuelewa mke wangu kwamba unatoka leo. Ila tukukubaliana kwamba unatoka asubuhi. Wewe cha muhimu ni hivi, sawa? Hebu acha kwanza mimi niende. Nikishafika kazini ndio unicheki kwenye phone call. Niambie bana, mume wangu nataka kutoka. Ila tukiongozana hivi majirani watatuchukulia vibaya, yani negative. Umenuna sasa. Kama kawaida yako. Sasa fanya hivi baby, tusameane. Mimi najua hivyo ulivyofanya hivyo umeshanuna. Muhimu niache niende, sawa? Afu wewe andaa vitu toka. Ila usije ukasahau kitu kimoja, sawa? Kuwahi kurudi. Wahi kurudi mke wangu, nipikie ugali na mandondo. Nikirudi nipige. Si unajua kazi zetu hizi. Na wahi fuso kwanza.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Wewe unanifuatilia mimi eh? Kwa nini kila ninalolifanya Yaani mimi nafanya hivyo wewe unakuja kupangua. Usijione mwamba kwenye hilo. Naomba uachane na mimi. Usinifuatilie, njia zangu ziache. Nitakupoteza.
Yaani nilitegemea kabisa ujio wako. Sasa baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe kazi yako si ni kuharibu. Mimi nimeingilia kazi yako saa ngapi? Mimi kazi yangu ni kutengeneza.
Uone kuna tofauti mbili hapa. Wewe unaharibu, mimi natengeneza. Sasa unakuja kumtisha nani? Sasa baba nakuonya. Tena ukae mbali na anga zangu. Kwanza wewe ni katoto kadogo hivi. Sunye na kuona na kuminya dakika sifuri.
Wewe kama wewe unajifanya wewe ni konki master hapa kwangu mimi umechua. Wewe ni utelezi tu kwangu, na mwaga mafuta tu unateleza. Kambale mtoto sana wewe. Na kutekenya mpaka unacheza frukuwa na mtoto anataka tena. Mimi sio mtu wa kawaida. Nitakupoteza na kuambia ukweli. Achana na maisha yangu. Achana na watu wangu. Kutibutibu kwako kutakuponza. Kwa nini unatibutibu vitu visivyokuhusu? Eh?
Baba sikiliza kwanza, tena usinipandie kichwani ase. Sasa mimi ndio ninayekupa onyo wewe. Ukirudia kuingia kwenye anga zangu na kuonya.
Wewe unanipa mimi onyo? Ngoja nikuonyeshe. Nikuonyeshe. Eh?
Nijaribu.
Eh?
Nijaribu.
Umeona moto huu? Mimi ni kama kimbunga. Ninapoingia nasafisha baki hata nyenyele. Nitakupoteza, ucheze na mimi.
Baadhi kimbunga. Amesahau kwamba kuna vimbunga wenzake walikuja wakaondoka hivi hivi. Kimbunga Hidaya, kimbunga Hidaya. Mpaka watu walitoa utani, tutawabaka wakija. Mbavu zako.
Alafu unajua mwanangu, unachukulia poa. Yaani haiwezekani mimi nakupigia simu muda wote huo unanigandisha hapa. Na unaelewa kabisa mimi sitaki kuonekana na watu.
Kuna kazi nilikuwa naifanya mara moja. Vipi kuhusu issue ambayo tumekubaliana? Umeshaikamilisha?
Kazi tayari nimeshakamilisha. Mzigo huu hapa. Mbona una haraka kama mavi yamekubana? Leta mzigo nami nikupe mzigo. Hayo ndo makubaliano yetu.
Poa, hakuna shida.
Fresh, mzigo huu hapa. Hizo ni mishe zetu sisi. Kwa hiyo kama siku nyingine ukipata dili kama hilo, usisite kuniambia.
Una uhakika kuwa ni damu ya binti Bikra?
Haswa, yani nina uhakika kwa sababu mimi ndio mfanyaji na sio wewe. Kazi yako wewe ni kulipa kazi mimi.
Basi sawa. Nafikiri mimi wacha nifikishe huu mzigo mahala husika. Tutawasiliana.
Nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Kuna mtu anaingilia anga zangu mimi. Yaani mimi nikiweka anachomoa. Kila ninavyoweka anachomoa. Asa hii sio sawa kwangu mimi. Na ndo ujio wangu umekuja hapa. Anaitwa Sekela.
Sekela
Mbona kama unamfahamu?
yule namfahamu vizuri, na uganga wake sio wa kitoto. Ule amezaliwa nao, na kwenye mkono wake ana mzizi.
Bwana mkubwa, nimekuja hapa mimi nahitaji msaada wako. Kwa sababu hili lishanifika hapa. Haiwezekani yeye anaingia kwangu mimi. Mimi ninavyoona kama ni mtoto mdogo na ana mnio tu yule. Labda wewe usikupagawishe ndugu yangu. Naomba hili jambo lishikilie sawa sawa. Alafu bwana mkubwa, mimi nikikuangalia unatumiaga lile jicho lako la tatu.
Kwenye jicho la tatu hapo tutakosana. Na macho haya usinipe sifa ambazo sina. Muone.
Nikuonyeshe la tatu.
Unataka msaada utaki?
Anataka.
Tuliza kitunye.
Shakituliza.
Kipelepele kimamba, kipelepele.
Kimamba, kimamba, kimamba.
Kipelepele kimamba, kipelepele. Bwana ndugu yangu, nipo tayari kukusaidia Lakini sio msaada unaofikiria kwamba haraka haraka tutatatua hilo tatizo. Unashtuka nini? Ukishakubali kufanya hivyo, basi msaada nitakupa na pia nguvu zako zitaongezeka.
Una uhakika na usemacho bwana mkubwa eh?
Sijawahi kuongea uongo, unanijua.
Kipelepele kibamba, kipelepele kimamba, kipelepele kimamba, kipelepele kimamba, kipelepele kimamba, kimamba, kipelepele kimamba.
Nilikuwa naulizia kwa mganga.
Kwa mganga. Ulikuwa na shida naye kweli au ulikuwa unataka tukupajua?
Na shida naye.
Nyoosha na hii barabara, mbele kuna kona. Ukishakata ile kona, ukifika maeneo ya pale, ulizia kwa mganga Mwanamwande.
Yule mganga anatibu kweli?
Ya, yule mganga anatibu vizuri. Ukiwa na matatizo makubwa na madogo, ukiwa unaumwa mifupa, kisukari, sonono, ukiwa unaweweseka usiku, mambo yote anayamaliza. Na pia ukiwa unafanyiwa ushirikina, masuala ya wachawi wachawi, yote anayamaliza, yuko fresh.
Aya, asante.
Ah, sawa.
Umesema nipite.
Ndio, ukinyoosha na njia mbele kuna kona. Ukishakata ile kona, mazingira ya pale, ulizia kwa huyo mganga, lazima kuelekeza utapapata.
Aya, asante kakangu.
Ah, sawa.
Shida yako ni mfupa wa nyani. Hilo ni jambo kwangu halitowezekana, liko nje ya uwezo wangu. Nani aliyekuagiza kwanza?
Mtaalamu Sekela.
Sekela?
Ndio.
Sekela ndo kakuagiza?
Ndio.
Basi usijali, hilo jambo liko ndani ya uwezo wangu na uwezo wa kukusaidia. Mganga Mwanamande hajawahi kushinda kitu.
Mbona nitizama eh? Umenishtua mimi. Mimi nilikuwa na mambo yangu lakini umeniita daka daka eh?
Sijakushtua, bali kuna jambo ambalo lina faida kwetu sisi. Lile pishi tulikuwa tunalipika, naona kama linaanza kungelengeta vile, yani linajaa kwenye mtego wetu.
Acha bwana eh? Basi wewe unakuwa unanitia pressure, yaani nakuwa unazunguka huku unazunguka huku unazunguka mguu. Twende kwenye pointi baba.
Ulinieleza habari za Sekela. Kuna mdada kule nimemwacha Kilingeni, ameagizwa na Sekela, lakini vitu alivyoagizwa mimi sina uwezo navyo. Amemwagiza anahitaji mfupa wa mkono wa nyani, na mimi kuupata siwezi. Ndio maana hea hea nikasema ya nini nihangaike, yupo Kitumbo, lazima nimuite.
Bwana mkubwa, katika vitu ulivyonifurahisha hili la kwanza eh? Eh? Yaani kwa sasa hivi nimekuona wewe ndo mtu wa maana kabisa eh? Huyo acha tumfanyie kazi. Mtoto kautaka, kautaka, mtoto kautaka. Ngoja nakuja, nakuja. Mbona shangaa eh?
Kwenye vitu kama hivi uko serious kweli hili jambo wewe.
Hii hapa baba, shika. Sasa hapo tumemaliza. Yaani mimi makolokolo yangu mavitu yangu yote nimeyawekeza humo eh?
Yaani ni bado wewe tu kufanya kama unavyotakiwa kufanya. Ukishafanya kila kitu kinakaa sawa, wewe mpe. Umeelewa? Yaani yeye awe mtu wa kwanza kuona, mpaka mtu wa kwanza. Ni wewe mtu wa ngapi? Wewe ndo mtu wa kwanza. Yeye ndo awe mtu wa pili kumpa. Umeelewa? Ampe taratibu. Sisi tutakuwa tunafanya vitu vyetu kwa amani, na mimi kama mimi nitaliungulumisha, atanijua mimi nani. Umeona eh? Au unasemaje?
Ah, sina cha kusema kingine.
Kali kuyansenda walozi kwenda kumapembe la kizambwela, walozi kwenda kumapembe. Kali kuyansenda walozi kwenda kumapembe la kizambwela, walozi kwenda kumapembe la kizambwela. Kali kuyansenda walozi kwenda kumapembe la kizambwela.
Binti, mfupa wa nyani ndio huu hapa. Kuna mambo ya kuzingatia kabla sijakupatia. Utakapotoka hapa moja kwa moja hakikisha unaenda kwa Sekela, na yeye ndio mtu wa kwanza kutazama, sio wewe. Unahitaji msaada, basi zingatia niliyokuambia, itakuwa ni msaada kwako. Pokea, acha kuogopa.